Kwa jina naitwa Emmanuel Jackson Pwele, ni mkazi wa Mbeya, hii ni mzawa. Historia ya mji wa Mbeya kwa ile habari ya Wasafwa, jinsi wanavyoambiwa kwamba Wasafwa wengi walikuwa wakiwakimbia wageni hapa wakikimbilia mlimani. Wazee wetu wa awali wanasema hivi, si hivyo, Msafwa aliishi nyikani kwa ajili ya kujihami na wale maadui ambao maadui yao kwa lugha ya Kisafwa walikuwa wanaitwa Ayinga. Wale Wayinga shughuli yao ilikuwa ni shughuli ya mauaji. Wanatoka wakitoka huko kwao, wanapokuja kupita humu, matokeo ambayo walikuwa wanayafanya ni kwamba wakifika wakishavamia tu kwenye nyumba, mji wa watu, basi wanachokifanya wanaangalia wanawake wazuri. Wanaume walikuwa wanapigwa mwanzi hapa kichwani, unakuja kutokea nyuma ya haja kubwa au nyumba kubwa. Baada ya hapo wanazidi kusonga mbele na safari yao. Wamekwenda na huo mchezo mpaka sasa ilipokuja kuonekana kwamba uhuru sasa upo, watu wanaweza wakaishi kwa maamuzi wanayoyataka wao. Basi baada ya hapo imekwenda ndo mpaka dakika hii kama mnavyoona mji ulivyo hivi, wageni wanakuja kwa wingi Mbeya hii, wenyeji nao wanaishi na wageni kama kawaida. Lakini habari ya kusema kwamba wenyeji waliwakimbia wageni, wazee wanasimulia tofauti tofauti na hivyo.
Na hapa unaweza kutueleza kwamba hapa tulipo ni eneo gani na kwa nini pia kama unafahamu paliitwa jina hilo?
Hapa mimi ninavyojua hapa panaitwa Mlima Loleza. Asili yake kwa lugha ya Kisafwa palikuwa hapaitwi Loleza, palikuwa panaitwa Huilolezia, yani maana yake unisindikize. Unaona? Lakini sasa kwa lugha ya Kiswahili wamebadilisha, panaitwa Loleza.
Na hiyo unisindikize ilitokana na nini?
Hiyo ilitokana na nini? Kwa historia ya hapa tunaambiwa kwamba hapa Loleza hapa shuleni hapa palikuwa pana mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwalingo miaka hiyo. Sasa yule mzee hapo mahala palikuwa pana simba na chui. Kwa hiyo ina maana wewe unapotoka huku unataka kwenda labda upande wa Iganzo, lazima utamuomba mtu ambaye sasa ni mwenye kabila lile mnaloelewana. Eh bwana, ndolezie ni wa mwinyu bwana. Kwa hiyo yule jamaa anajua kwamba ngoja nimsindikize hapa, yawezekana huyu jamaa anaogopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya yule simba na chui.
Anasemaje? Rudia tena.
Anasema ndolezie, maana yake nisindikize.
Okay.
Ndolezie ni wa mwinyu, maana yake nisindikize mwenzako. Kwa hiyo basi baada ya hapo yule jamaa sasa uliyemuomba ndo anakusindikiza. Ukishavuka sasa hapo huku unakokwenda huko, anajua huko mwanangu hakuna tatizo. Wewe unaendelea na safari na yeye anarudi na safari yake, anarudi nyumbani.
Mwisho unataka kuambia nini sasa wale ambao walikuwa wanahofia kupandisha mlima huu, leo hii umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufika huku?
Aha, niseme hivi, wale waliokuwa wana wasiwasi ya kupandisha mlima hii kwamba labda pengine wanaweza wasipandishe wataishia njiani, ilikuwa ni wasiwasi. Lakini baada ya kushawishiwa na sisi wenzao ambao ni wazoefu wa kupandisha milima, hakika na wao wameamua kupandisha, na mpaka sasa tunao, tumepandisha nao hii milima kwa moyo mweupe tu